Karibu katika kipindi cha Alasiri Kiganjani, kipindi ambacho kinakujia kila siku inapotimu saa 9 alasiri jioni, kipindi ambacho kinakuletea taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari katika magazeti mbalimbali hapa nchini. Leo ikiwa ni Novemba 9 mwaka 2022, na usisahau kipindi hiki kinaletwa kwa udhamini mkubwa wa Sheikh Othman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Arba, dawa nzuri mno kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume ambayo hurefusha na kunenepesha maumbile, huzalisha homoni kwa wingi, huimarisha misuli na pia huimarisha kurudia tendo, lakini bila kusahau hutibu ugumba. Kwa mawasiliano zaidi, kama unataka kuwasiliana na Sheikh Othman Michael, unaweza ukampigia kwa nambari za simu ambazo zinaonekana hapo chini. Moja kwa moja nianze kusoma vichwa vya habari katika magazeti ya leo Novemba 9, 2022. Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu inasomeka manusura ajali ndege asimulia kilichotokea. Shujaa Majaliwa aanza mafunzo azidi kuoga minoti. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili pamoja na watatu wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari inayosomeka Rais Samia akumbusha fedha mabadiliko tabia nchi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Tope bwawa mgodi wa almasi la vamia makazi, watu wahama. Ni wapi? Unaweza ukakamata nakala ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ukapata kwa kirefu habari hii katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosomeka ambayo ni makala maalum, serikali yatoa ufafanuzi hali bwawa la Mtera. Ni ufafanuzi upi? Unaweza ukakamata gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 4. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi. Naweka pembeni gazeti la Nipashe, nachukua gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu inasomeka ikisema Samia abana matajiri mabadiliko tabia nchi, awataka kutimiza ahadi zao, ataja mikakati Tanzania. Habari hii inasomeka kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wabunge wataja mbinu za kukuza uchumi. Habari iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkataba wa trilioni 93 gesi asilia kusainiwa mwezi ujao. Habari hii pia iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ahimiza hifadhi mazingira ya bahari. Habari hii iko katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari picha ambayo ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akihutubia wajumbe mbalimbali waliohudhuria katika mkutano wa COP 27 uliofanyika nchini Misri hapo jana. Wafaransa watua uchunguzi ajali ya ndege. Wageni watatu miongoni mwa waliokufa. Mama yake Majaliwa afunguka. Habari hii inapatikana kwa urefu katika ukurasa wa 3. Naweka pembeni gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kuu inasomeka kisanduku cheusi kutegua kitendawili chapatikana. Ni cha ndege ya Precision Air iliyopata ajali Kagera. Wataalamu waliotengeneza ndege watua nchini kwa uchunguzi. Serikali yasema majeruhi 25 wameruhusiwa kutoka hospitali, bado mmoja. Watatu ndio idadi ya wageni waliofariki dunia katika ajali hiyo. Habari hii kwa urefu unaweza ukaisoma katika ukurasa wa pili ukipata nakala yako ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Wanaodaiwa kumuua na kumkata mkono mwenye ualbino mbaroni. Watu 19 wanashikiliwa na polisi mkoani Mwanza kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili akiwemo mwenye ualbino ambaye mkono wake umekutwa kwa mmojawapo kati ya wanaodaiwa kutenda ukatili huo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Lakini pia katika habari picha anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza katika mkutano wa COP 27 akiwa pembeni ya Rais wa Msumbiji ndugu Mheshimiwa Philip Nyusi. Lakini pia kuna habari inayosomeka ubunifu unavyomtajirisha kijana aliyetengeneza treni. Habari inapatikana ukurasa wa 12 na wa 13 wa gazeti hili la Uhuru. Rais Mwinyi asisitiza uchumi wa bluu, ajenda maalum. Habari hii inasomeka vizuri katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Shujaa aliyeokoa 24 aanza mafunzo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Na achana na gazeti la Uhuru, na kamata gazeti la Wamachinga ambalo habari kuu inasomeka ikisema TCRA kukomesha utapeli mtandaoni, wabainisha kuzifunga namba za simu zipatazo 52,087 zilizohusika na utapeli. Dr. Bakari asema ni namba zote zilizopotea, kuibiwa ama kuhusika katika matukio ya kihalifu. Namba hizo zimezuiliwa kupokea na kutoa huduma za mawasiliano ili kukomesha matukio ya wizi. Habari hii unaweza kuisoma kwa kirefu ukikamata gazeti lako la Wamachinga. Tuchukue taarifa kwenye mamlaka na vyombo sahihi. Msigwa akerwa na upotoshaji mitandaoni sakata la ajali ya ndege. Asema serikali imeanza kufanya uchunguzi, wananchi wawe watulivu, hatua stahiki kutolewa pale chanzo cha tatizo kitakapobainika. Majaliwa aongoza kikao cha kazi kwa mawaziri na manaibu mawaziri. Ya TANAPA yakamata ng'ombe zaidi ya 300 hifadhi ya taifa Ruaha. Hayo ni yaliyoandikwa katika gazeti la Wamachinga leo Novemba 9, 2020. Naweka pembeni gazeti la Wamachinga, nachukua gazeti la Majira ambalo habari kuu imeandika timu tatu kuchunguza ajali ya ndege Bukoba, miili 16 yachukuliwa na ndugu, yabakia miwili raia wa Kenya na mmoja Uingereza. Majeruhi 23 waruhusiwa, abaki mmoja. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia kuna habari inayosema kijana aliyepewa shavu na Samia azima hatua zima moto. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hii. Pia kuna habari inayosomeka polisi ya mnasa na mkono aliyedaiwa kuua albino. Ukurasa wa 4 ndio inapatikana habari hiyo katika gazeti la Majira. Na hayo ndiyo ambayo nimekuandalia katika siku ya leo Novemba 9, 2022. Usisahau kipindi hiki kinaletwa kwa udhamini mkubwa chini ya Sheikh Othman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Arba, ambayo ni dawa nzuri mno ya nguvu za kiume inayosaidia kurefusha na kunenepesha maumbile, kuzalisha homoni kwa wingi, kuimarisha misuli, kuimarisha kurudia tendo ama kuhamasisha kurudia tendo, lakini pia kutibu ugumba. Na unaweza ukawasiliana Sheikh Othman Michael mwenyewe kwa namba za simu zinazopita hapo chini. Ulikuwa na mimi msomaji wako Juma Maganga chini ya usimamizi wa Abdallah Matotola na mtaalamu wa sauti Juma Mbolu. Mpaka kesho tena, tutaona yaliyojiri katika magazeti mbalimbali hapa nchini.